Ya ndugu wasikilizaji na watazamaji wa BOANERGE TV pamoja na wanaofuatilia kwenye mitandao mbalimbali, kwa jina anaitwa Paul J Thomas, ni mhubiri wa neno la Mungu hapa Tanzania na nje ya mipaka. Ninapatikana katika wilaya ya Misungwi, mkoa wa Mwanza, katika kanisa la EAGT Ufufuo Mbera, chini ya mchungaji na askofu Anthony Doto. Jioni ya leo ninayo habari njema kwako ewe unayenifuatilia. Nataka nieleze habari ya kutafuta nguvu wezeshi kwenye maisha yako. Ndugu zangu, kila jambo duniani linafanyika kwa nguvu, na kama unataka upate ushindi duniani lazima utafute nguvu ya hicho unachotaka kukifanya. Pasipokuwa na nguvu hautafikia ile hatima au lile kusudi au yale mapenzi yaliyowekwa ndani yako. Hata ukiwa katika ulimwengu wa mwili, tunaona wenye nguvu ndio wanaoweza kufanya mambo makubwa sana. Tunaona wenye nguvu ndio wanaoteka, ndio wanaotawala. Wenye nguvu ndio tunaofanikiwa. Hata ukiangalia mataifa ya Ulaya yamefanikiwa sana kwa sababu yana nguvu kiuchumi. Lakini pia ukiona hata mtu ana nguvu, maana yake nguvu zake zinaweza zikamsababishia matokeo. Pasipo nguvu ya aina yoyote, wewe maana yake utakuwa na uvivu au utakuwa ni mtu ambaye huna uwezo wa kujisimamia kwa jambo lolote. Sasa nataka tukumbushane kwa habari ya nguvu wezeshi. Napozungumzia nguvu wezeshi, maana yake ni nguvu ya kukuwezesha katika viwango vyako vya kihuduma, viwango vyako vya kiroho, ili uweze kufika hatima iliyokusudiwa na Mungu. Kwa sababu kila mwanadamu unayemuona duniani kuna jambo ambalo Mungu alikusudia ndani yake alifanye. Kuna mapenzi fulani ya Mungu ambayo yaliachiliwa kwako before haujazaliwa, ili uweze kufanya mambo makubwa sana. Sasa ndugu yangu unayenisikiliza na unayenifuatilia, ipo nguvu ninayoizungumzia, maana yake ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakati Yesu anaondoka duniani, alituachia msaidizi. Yeye akatuambia yupo msaidizi atakayewasaidia katika mambo mbalimbali. Maana yake Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu Baba, naye hii ndiyo nguvu ya Mungu. Mungu hawezi kufanya chochote pasipo hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndio muhuri unamtambulisha mtu kwamba huyu ameokoka, huyu anamjua Mungu, huyu anafaa kuingia mbinguni siku moja, kwa sababu hata kuingia mbinguni tutaingia kwa nguvu. Na ndio maana maandiko yanasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Maana yake wenye nguvu ndio watakaomuona Bwana. Hakuna mtu atakayeingia mbinguni pasipo hii nguvu. Hakuna mtu atakayefanikiwa katika ulimwengu wa roho pasipo hii nguvu, kwa sababu pia kuna nguvu ya hii dunia. Nguvu za dunia zipo nyingi. Kuna wachawi na wana nguvu zao, kuna waganga na wana nguvu zao. Ipo nguvu nyuma yao inayowawezesha kufanya hayo. Kwa hiyo hata wewe mtu uliyeokoka lazima uwe na nguvu za kiroho. Sizungumzii nguvu za kula ugali, za kula wali, hapana. Ninazungumzia nguvu wezeshi ya kiroho. Katika Biblia, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 kuanzia ule mstari wa 4, Yesu anatoa hotuba, anawaeleza wanafunzi wake wakae katika mji wa Yerusalemu ili wapokee ile nguvu itakayowawezesha kuhubiri Uyahudini, Yerusalemu, Samaria na mwisho wa dunia na nje ya bara au na nje ya mikoa au na mji waliokuwa wanakaa. Maana yake ilitolewa hotuba kwamba kaeni mpaka mjae nguvu. Maana yake si kwamba walikuwa hawana nguvu, walikuwa nayo ile nguvu ya kimwili, lakini walitakiwa nguvu ya kiroho ili waweze kukabiliana na Warumi.
waweze kukabiliana na mambo mbalimbali yaliyokuwepo katika dunia enzi hizo, wakabiliane na wakati huo akina Sauli hawajaokoka, wakabiliane nao. Kwa maana hiyo walihitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Penzi mtazamaji na msikilizaji, pasipo nguvu hii hautafanikiwa, hautafikia ile hatima. Nguvu hii inamwezesha mtu kufikia hatima. Walikuwepo wahubiri walianza vizuri, lakini walipofika hatua wakakosa nguvu, hawakuweza kufika kwenye hatima zao. Lakini tunawaona wahubiri ambao walikuwa na nguvu, mpaka leo historia zao hazijawahi kubadilika. Kwa hiyo ndugu yangu, tafuta nguvu wezeshi itakao kuwezesha kuchana mawimbi katika viwango vya kiroho. Lazima tumtake Mungu na nguvu zake. Ukisoma ile Zaburi 105 mstari wa 4, tafuta Mungu na nguvu zake. Wengi leo wanatafuta Mungu peke yake, hawataki nguvu zake. Ndio maana unakuta mtu ameokoka lakini bado hajawahi kufanya yale makusudi ambayo ndani yake yaliwekwa na Mungu. Ni kwa sababu gani? Hana ile nguvu wezeshi. Tafuta Mungu na nguvu zake. Nguvu ya Mungu ndio uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Ukiwa naye mambo yataenda vizuri, mambo yatakaa kwenye levo. Naomba sana mtakatifu wa Bwana uliyeko katika nchi na nje ya mipaka ya nchi, tafuta nguvu ya Yesu, usitafute mambo mengine. Na nguvu hii inapatikana kwa njia ya maombi, inapatikana kwa njia ya kusoma neno. Wahubiri wa leo wengi, maombi ni kama mama mkwe, hawataki kwenda katika maombi. Maana yake wanatafuta sasa ile nguvu tu sasa ya akili, hawataki kuona mambo ya kimungu yakifanyika kwao. Na wanakuta wanaendelea miezi mitano, miaka mitano, yule mtu anarudi nyuma kwa sababu hakuna nguvu ya kumwezesha. Hata kusukuma tu toroli inahitaji nguvu. Bila nguvu hata ya kimwili huwezi ukasukuma hata toroli. Hata kujenga nyumba lazima uwe na nguvu, la sivyo utakuwa ni hoi hoi, utakufa maskini. Na wewe kwenye ulimwengu wa roho ukiwa hoi hoi namna hii, na kueleza rafiki yangu, hautafika popote. Dunia hii imevaa bukta, dunia hii na mambo mengi, wachawi wanakuwinda wewe, mapepo, magonjwa mengi yamezingirwa. Ukifunguliwa macho ya kiroho utashangaa nguvu inayotenda kazi, inayozuia watu waliokuwa waimbaji leo wamebaki hoi, inayozuia watu waliokuwa wahubiri leo wasitake kuhubiri tena. Sasa usipokuwa na nguvu ya kuishinda ile nguvu pinzani, huwezi ukatoboa. Jipange rafiki yangu, kuwa na nguvu. Tafuta nguvu itakao kuwezesha, tafuta nguvu itakao kuinua, tafuta nguvu itakao kupeleka mahali unapopataka, kwa sababu najua una future, najua una future dream na unatakiwa ufike hapo, lakini tafuta nguvu. Na kushauri rafiki yangu, ukiona ile nguvu ya Mungu iliyowasaidia wakina Petro kuhubiri mpaka inafikia hatua Petro anasema, jamani, msinisulubishe kama ye Bwana wangu. Maana yake kulikuwa na nguvu mpaka inampelekea kufa kwa sababu ya ile nguvu. Wakina Stefano wanapondwa mawe hadharani kwa sababu ya ile nguvu. Isingekuwa nguvu, watu wale wasingeeneza Injili. Leo tunakutana na mahayawani mengi, wahubiri wa leo. Utayashindaje bila nguvu, rafiki yangu? Tafuta nguvu wezeshi. Ujumbe wangu wa leo, tafuta nguvu wezeshi. Mkristo, mahali popote unaponifuatilia, tafuta nguvu wezeshi. Ukiwa na nguvu hii utachana mawimbi. Siku moja utaandika historia ya kwamba alikuwepo fulani, akumbukwe fulani, kwa sababu ya ile nguvu itendayo kazi. Katika kile kitabu cha Efeso 3:20 inazungumzia kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa maana yake mtu anaweza akafikia hatima ya mambo yake kutokana na nguvu alionayo, au usiweze kufikia kwa sababu ya viwango vidogo vya nguvu ulionayo. Ukiwa na nguvu nyingi ndio utafanya mambo makubwa duniani hapa. Ukiwa na nguvu chache, wewe tutakusikiliza tu miaka miwili mitatu, utachoka.
Kwa sababu dunia hii ya leo, mama, baba, kaka, dada, imejaa shida, imejaa tabu. Utaiwezaje hii dunia? Wewe mhubiri unayenisikiliza, tafuta nguvu kwanza. Usitafute maneno, usitafute kujiproud, usitafute watu wakusomeje. Tafuta kwanza nguvu, ujinyenyekeze chini ya mkono wa Bwana ili uweze kupiga hatua. Tunasikiliza leo shuhuda za waimbaji za ajabu kweli, lakini ni mwimbaji. Nini shida? Nguvu yake ni ndogo, dunia imemmeza. Hivyo ndugu yangu, nakuomba sana, fuatilia neno la Bwana, jipange katika maombi, hebu jitengenezee mahusiano na Mungu. Yaani katika kila unaolifanya, tafuta kwanza mahusiano na Mungu. Bila hicho, ndugu yangu, utakuwa ni liturujia tu. Utakuwa unafanya ibada ambazo hazina tija. Unamkuta mwingine anaimba sifa lakini haina nguvu. Mwingine unamkuta oh haleluya, unamshangaa tena amepigwa na wachawi. Nini shida? Nguvu yake ni ndogo. Viwango vyako vya nguvu vikiongezeka, utafanya mambo makubwa. Na kutaka rafiki yangu, geuka leo, rudi katika msingi wa Mungu, rudi katika ile nguvu kuitafuta. Roho Mtakatifu akiwepo pamoja na wewe, hakuna kitakachokushinda, hakuna kitakachokuzuia. Mambo makubwa ya kimungu yatakuonekania ndani yako. Mungu atasema na wewe, kwa sababu Mungu tuliye naye yu hai, anasema. Sio kwamba alifanya kazi enzi zile, mpaka leo bado anafanya kazi. Yesu akiwamo ndani yake, ndani yako na nguvu zake, utafanya mambo makubwa. Ninapoenda kumalizia, rafiki yangu unayenifuatilia, tafuta nguvu ya Mungu na Mungu atakusaidia. Mimi ninapatikana Misungwi. Misungwi iko kabisa mkoa wa Mwanza. Mkoa huu wa Mwanza uko kabisa kaskazini mwa Tanzania. Ukifika Misungwi unaweza ukanitafuta. Jina langu naitwa Paul J Thomas. Waweza pia ukanitafuta kwa njia ya simu ili tushauriane namna ya kuishinda dunia. Nambari yangu ya simu ni 0759 70 81 04. Waweza ukanitafuta kwa muda wowote kwa ushauri, lakini pia na maombi na maombezi yanafanyika. Kwa nguvu ya Mungu tutashinda, na kwa nguvu ya Mungu siku moja tutaingia mbinguni. Nataka nikuombee sasa mahali popote ulipo. Yawezekana unaumwa, yawezekana una shida mbalimbali, yawezekana wakati mwingine unaota ndoto zinakufukuza, lakini yawezekana ulianza vizuri mwanzo, lakini sasa nguvu imepungua. Waweza ukanifuatiliza haya maneno na baadaye nitakuombea. Hebu sema, e Bwana Yesu, nisaidie tena, nirehemu tena, nipe nguvu yako ili niweze kuishinda dunia. Asante Yesu kwa kuwa ulinichagua. Naomba e Bwana usiniache siku zote. Naomba e Bwana unikumbuke katika maisha yangu, usiniache e Bwana mpaka ukamilifu wa dahari, na nguvu ya Roho Mtakatifu iambatane nami katika jina la Yesu, amen. Fumba macho mahali ulipo. Kama unaumwa unaweza ukashika mahali unapoumwa. Ee Yesu, asante kwa ajili ya siku hii, asante kwa ajili ya tarehe ya leo na kwa wasikilizaji wanaonisikiliza. Bwana, ninaomba neema yako ikawafunikize mahali popote walipo, nguvu ipitayo nguvu zote ikawe juu ya watoto wako. Yule mama anayeumwa, kwa jina la Yesu mfungue. Shetani aliyemzuia kufikia hatima ya maisha yake, ninaondoa ile nguvu ndani yake kwa jina la Yesu. Kila pando lililopandwa kinyume na wewe Bwana lazima ling'olewe. Inua yule aliyekata tamaa, yule aliyeanza vizuri leo amefika hatima yake, ameanza kuchoka. Kwa jina la Yesu aliye hai, namfungulia milango tena, ainuke Bwana. Fungua macho yake ya ndani, fungua masikio yake aelewe sauti yako. E Bwana, wewe upitaye kupita viumbe vyote, onekana juu ya maisha yake, fanyika msaada kwa namna ya pekee. Ponya maisha ya dada yule, ponya maisha ya kaka yule, tuokoe watakatifu katika dunia iliyojaa Changamoto nyingi. Wewe Mungu tunasue, ukatuimarishe tena kwa jina la Yesu ali hai. Wape haki yao watu wale walio na magonjwa, wanaoota ndoto mbaya, wanaoota shida mbalimbali, magonjwa ya kutengeneza katika ulimwengu wa roho, toka achia miili yao, toka achia nafsi zao kwa jina la Yesu ali hai. Na kushukuru Mwokozi, maana tayari umefanya, na mtu yule anayenisikiliza tayari ana uzima tena, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru, amen. Barikiwe wapenzi na wasikilizaji wangu. Jina langu naitwa Paul J. Thomas, EAGT Ufufuo Mbela, chini ya mchungaji Anton Toto. Nawakaribisha sana watu wote. Ukiwa Misungwi usikose ukitembelea kanisa la EAGT. Karibu mahali pale tutatufanye ibada. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wewe unayefuatilia Bonet TV, usikose kushare, usikose kucomment, lakini pia subscribe, na utasikiliza mahubiri mengi ya mtumishi wa Mungu Prophet Mickson, lakini pia na mimi utanifuatilia kwa wepesi. Nakushukuru sana. Amani ya Bwana iwe kwako. Amen. Amen.